Afya Comedy.
Naam, karibu sana. Ni siku nyingine tena kwa furaha na amani ndo kama hivi yani. Bila shaka mmekaa mmekusanyika hapo kwa ajili ya kuweza kupata elimu ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Inaitwa Afya Comedy na hii ni TVE Tanzania ya kwetu Waswahili.
Ya, hii ni hauijui. E bwana, kama Mswahili yeyote unajijua, upo sasa katika kipindi bora kabisa. Kiloenda shule kina digrii diploma nje nje babake kina mbambamba kina shombovu, kama unavyotuona tupo katika afya ko ya, hatuna mbambamba, hatuna shombovu, hatujalogwa mjini, hatujaogea mnukanuka wala tumeogea fedha fedha, kama unavyotuona hatuna shombovu.
Comedy.
E bwana, pambe sana. Huduma ni Afya Comedy.
Naam, mwasibu, mambo vipi bwana?
E bwana, mambo poa, sina mbambamba, sina shombovu. Nipo katika kipindi bora kabisa kiloenda shule kina degree diploma nje nje.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sisi kwa kawaida huwa kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kutia nguvu na kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan
Pia juhudi za Wizara ya Afya chini ya Mheshimiwa Odo Umi, si ndio Ummy Mwalimu.
Umi mwalimu.
Sisi leo tuna mada yetu mezani hapa.
Ndio,
Kama kawaida kwenye kila kipindi tunaweka mada mezani na watu wakishamuona mhasibu basi ujue sisi tunazungumzia kuhusiana na masuala ya vyombo vya moto, si ndio?
hakuna kinachoharibika kabisa. Ya, vyombo vya moto ya.
Oh, eh, tokomeza ajali za barabarani. Oh yeah, tokomeza ajali za barabarani. Tokomeza, tokomeza ajali za barabarani. Oh yeah, tokomeza ajali za barabarani.
Mhasibu, kwa bahati mbaya zaidi kila siku takriban watu 740 wanapoteza maisha kutokana na ajali za barabarani. Na hao watu 740 ni sawasawa na vifo 270,000 kwa mwaka. Umeshanielewa? Ambavyo vinatokea kutokana na ajali za barabarani. Hiyo ni taarifa mbaya zaidi. Sasa sisi tuko hapa kuelimisha wananchi ili kuweza kuhakikisha tunapunguza haya madhara ya ajali pamoja na vifo barabarani, kwa kuwapa elimu wananchi.
Ya. Maajali ya. Mapungufu ya.
Umeshanielewa?
Sawa sawa.
Sasa unajua pale ajali inapotokea, vifo vinatokea kwa sababu nyingi. Sababu mojawapo ni kuto kufunga mkanda kwa abiria pamoja na dereva wake hapo ndani.
Okay, sawa.
Sasa leo tuongelee umuhimu wa kufunga mkanda mtu anapokuwa ndani ya gari, either ni dereva au abiria.
Au abiria.
Umeelewa? Hebu waambie kwanza wananchi mkanda ni nini?
Sisi bwana tunazungumzia mkanda wa gari. Mkanda wa gari inasaidia wewe kwa ajili ya purukushani za hapa na pale. Inaweza likatokea ule wa Kenesiti jamani, ikatokea tatizo la hapa la ghafla binvu, yani uweze jinsi ya kujizuia.
Ule wa kwenye siti ule.
Ina maana inaweza katokea msokomoko ule, unajua msokomoko huu, ina maana mkanda ule unakuzuia wewe ili kukaa sawa, yani kuwa strong.
Sawa.
Ehe, kwa hiyo mkanda una maana kubwa. Pindi pale kondakta au dereva atakumwambia kondakta wake, bwana, waambie abiria wafunge mkanda. Cha kwanza mzingatie, afu cha pili msipande magari mengi sana hayapendi, hayana mikanda. Kwa hiyo mikanda ni kitu muhimu sana, tunawapa elimu hiyo katika Afya Comedy.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mhasibu ameshatuambia huo mkanda wenyewe upoje upoje. Bila shaka umeshaelewa ni ule ambao unafunga hivi chwap, ili kuweza kuzuia ule mtikisiko. Sasa mhasibu, twende tukazungumze faida za kufunga mkanda kwenye gari. Sawa. Hebu waelezee wananchi faida ya kwanza ni ipi anapoingia anafunga mkanda, yeye abiria au dereva?
Faida ya kwanza, hupunguza kurushwa nje ya gari. Hiyo ndo faida ya kwanza. Yaani katika kashikashi pale unashindwa, yani inakuzuia wewe hata ikitokea mtafaruku gari imedondoka ghafla, ina maana wewe atakurushwa nje ya gari inashindikana. Ina maana mkanda inapunguza hatari ile iliyokuwepo, kwa hiyo inakuzuia, yani kwamba nganganga ndio sheria ya mkanda.
Inapunguza hatari ile.
So mkanda unasaidia kwa vitu vingi. Kwa hiyo jamani, chonde chonde tusiudharau mkanda, tumeelewana? Kwa hiyo tuliweke hilo akilini. Are not you fair? Are you nimekosea?
Hapo uko sawa kabisa mhasibu.
Are you not you fair? Kwa hiyo lazima uwe fair jamani, katika kondakta anavyokuambia muda wote ufunge mkanda.
Uondoa, yani anaepusha vitu vikubwa sana jamani, kwa ajili ya kuzuia hili musitoke hata nje ya dirisha. Kwa hiyo ajali pindi pale inapotokea.
Pale ajali inapotokea.
Kwa hiyo jamani, chonde chonde jamani, mkanda una umuhimu mkubwa sana, chunga.
Sawa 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 sawa. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo mhasibu wetu wa daladala ametuambia. Faida ya mkanda ni kwamba inapunguza hatari, usirushwe nje ya gari pale ajali inapotokea. Tunashukuru sana mhasibu.
Yeah.
Mhasibu, yani hongera kwanza, umebobea kwenye haya maswala yani.
Sina mbambamba, sina shombovu, sijalogwa mjini. Yani sina mbambamba, sina shombovu, sijalogwa mjini, sijaogea mnukanuka, nimeogea mfeza feza kama unavyoniona jamani, sina baya, nipo katika Afya Comedy juu ya kukupa elimu ya Afya Comedy.
Comedy. Afya.
Eh bwana, kuwa na sisi bado tupo sana.
Safi safi. Haya, tunaendelea. Leo mwalimu wetu ni mhasibu wa daladala. Mhasibu, twende katika faida nyingine ya pili. Wananchi wetu pale Waswahili wako nyumbani wanataka kufahamu kuna faida gani ya kufunga mkanda. Tupe faida ya pili.
Wewe Mswahili mwenzangu, leo nakupa faida ya pili ya mkanda. Faida ya pili ya mkanda, uzuia usijigonge na mwenzio au kashikashi zile za inavyotokea msokomoko, yani ule ajali ajali hapa na pale. Kwa hiyo inafanya wewe ili ukuzuie yani mtafaruku ya kugongana gongana na mwenzio. Ina maana mkanda unakufanya uwe strong kwa ajili ya kukuzuia wewe Mswahili mwenzangu, na imani umenielewa kwa faida ya pili na ukupa ya juu ya mkanda. E bwana, chunga sana
Safi kabisa. Mhasibu anatuambia mkanda unasaidia usijigonge, usimgonge mwenzio au usigonge kwenye kitu chochote. Kwa sababu unajua mara nyingi ajali zinapotokea watu wengi wanaumia vichwa kwa sababu ya kujigonga vile. Kwa hiyo unapojifunga mkanda unakusaidia usifanyaje? Usijigonge.
usijigonge.
Mhasibu, we noma sana.
E bwana,
Sasa tunaendelea. Hiyo ilikuwa ni faida ya pili. Twende kwenye faida ya tatu sasa.
ya faida ya pili. Yes.
Tuambie mkanda unasaidia nini mhasibu?
E bwana, faida ya tatu inasaidia mkanda unasaidia kitu kimoja kizuri sana jamani. Niwaelimishe leo ndugu zangu ili muelewe faida ya mkanda. Faida ya tatu, nataka niwape faida ya tatu ya mkanda. Inasaidia kuto kurushwa mbele, kumhatarishia maisha yule aliyokuwa mbele. Ina maana wewe abiria nyuma, kama hujafunga mkanda, ina maana utakuja utarushwa mbele, ina maana utamhatarishia maisha mwenzio. Ushaelewa, yule aliyokaa mbele wewe utamhatarishia maisha. Kwa hiyo jamani, chonde chonde, mkanda ni muhimu, mkanda una faida sana jamani. Kwa hiyo jamani, wewe Mswahili mwenzangu uliokuwa katika TVE, naomba uwe makini sana kwa kunisikiliza mimi mhasibu wa daladala, kwa faida hizi ninazokupa, zine protini, zine diploma nje nje babake, hazina mbambamba, hazina shombovu. E bwana, haunasemaje bwana Kitenge?
Nakubali kabisa.
Ya.
Endelea kutiririka, waambie vizuri, hebu asisitize.
E bwana, faida ya mkanda jamani, kama ninavyokuambia, faida ya mkanda ina faida moja kubwa sana. Kwa hiyo jamani, chonde chonde, chungeni sana mkanda jamani, unasaidia sana, sababu wengi tunaleta usharobalo kwenye mkanda. Mwingine ukiambiwa funga mkanda ataonekana mshamba. Hapana, I don't know. Uonekane mshamba vipi? Mjanja jamani lazima afunge mkanda. Mjanja anaujitambua, anaujielewa, lazima afunge mkanda. Sasa wewe nashangaa ukiambiwa na kondakta funga mkanda, unaona da, huyu mbona ananiharibia pozi? Why? I don't know, unaferi. Una risk maisha yako, utashindwa kuendeleza mambo yako, akashindwa kuendelea. Kwa hiyo ndio maana hii yote tunasema afya ya akili. Bana, kwa hiyo wewe usipokuwa umeingia kwenye daladala, hujafunga mkanda, una matatizo ya afya ya akili. Ushanielewa? Umeingia katika nani, lazima basi ufunge mkanda kwa ajili ya kujua. Kwa hiyo ndio maana tunasema wengi wana matatizo ya afya ya akili. Au unasemaje bwana Kitenge?
Ni kweli kabisa. Kwa sababu mambo ya ubishi, kwa nini ubishe?
Ndio maana nakwambiaje? Kwa hiyo jamani, tunahatarisha maisha, sababu sasa hivi maisha sasa hivi ni magumu jamani. Maisha tunasema kwamba ni magumu. Kwa hiyo kutokana sasa hivi maisha sasa hivi, ndugu wenyewe anakuja kukuangalia siku mbili tu, kesho haji tena. Ndugu anakuja kuangalia siku ngapi? Likikupata na kukupata, ndugu anakuja kukuangalia siku moja tu au siku mbili. Kwa hiyo likikupata limekupata. Kwa hiyo wewe la kwako. Ushanielewa? Kutokana na maisha yetu ya sasa, wenyewe wanakwambiaje? Dagaa robo, pilipili za buku, mboga ya kichoyo, mgeni asije nyumbani. Yaani inamaanisha mama na mimba, mtoto atakwenda kuharisha, baba na minyoo nyumbani nako pesa hakuna, mwenye nyumba na kodi pokopa na koja na unadaiwa, baba mko na bunge la bushe hapo Muhimbili atajikutumbulia na kwa bila kumwagilia. Kwa hiyo ndio maana nakwambiaje? Kuoana vijijini, mjini tunachezeana tu. Uongo kweli bwana Kitenge?
Ni ukweli kabisa.
Na ndio maana nakwambiaje, ukitamani sketi, ukimtamani Mshonee sketi mkeo, unalijua hilo?
Kabisa.
Kwa hiyo pambe tu. Na ndio maana wanakwambiaje? Bwana, bingwa wa mapozi duniani ni mcheza pool table peke yake, unalijua hilo?
Safi kabisa. Sisi tunaendelea bwana.
Yeah.
Bila shaka umecheka na unaendelea kuelimika kupitia hapa katika kipindi chetu cha Afya Comedy. Leo tunazungumzia umuhimu wa kufunga mkanda kwenye gari ili kuweza kuepusha madhara pale ajali inapotokea.
Inapotokea.
Ndio. Sasa tunaendelea. Ile ilikuwa ni faida ya tatu. Sisi tunaendelea kukupa mafaida, niko na hey.
Muhasibu wa daradara aka mchezea era kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio mtu mdogo, dalila lala mjini, shule mjini, mipango mipango sio matumizi. Bwana, leo tupo kwenye mipango yetu bora kabisa katika Afya Bwana, nipe tano bwana dokta.
Comedy.
Bwana pambe sana. Hakuna baya bwana. Tukifa tuoze na tukioza perfume na dhambi zetu zote tunajibebea wenyewe. Tumetisha sana bwana. Bwana, Afya Comedy tupo katika kipindi bora kabisa katika Afya Comedy. Bwana, karibu sana. We Mswahili mwenzetu na imani unatusikiliza hapo ulipo. Mswahili mwenzetu na imani unatusikiliza. Karibu sana bwana, tunakupenda sana.
Safi kabisa.
Bwana, tuambie bwana dokta.
Sisi tunaendelea.
Yeah.
Twende kwenye faida ya nne bwana. Na bila shaka wanacheka, wanafurahi, unaona? Na pia watazamaji wetu endeleeni kutuma message kwenye namba yetu hiyo hapo chini, endeleeni kupiga simu, tuambieni mpo wapi. Na mnatuangalia kutokea wapi bwana. Nyinyi ni familia moja na sisi. Tuendelee faida ya nne bwana.
Bwana, mimi nataka nikupe faida ya nne ya mkanda. Faida ya nne ya mkanda, yule ambaye atakuwa hajafunga mkanda, faida ya nne bwana, hurushwa kabisa mbali zaidi, yani anarushwa mbali zaidi, anatolewa kabisa katika dirisha huko, yani uhatarisha maisha yake. Lakini yule anaofunga mkanda sasa anaendelea kujimbamba sai pale pale, yani kakaa hivi tu, yani nafanya hivi, yani kakaa hivi tu, yani yupo sitcom ya bwana, anaendelea kujimbamba sai. Kwa hiyo wewe unaofunga mkanda lazima ujimbamba sai, unakuwa huna baya, ukifa uozi na ukioza perfume na dhambi zako leo zote nitabeba mimi, na kule mbinguni kwa kosa sita nitakuwa zima ya kwangu. Bwana, mnaofunga mikanda wote katika mabasi, katika magari, bwana, mnakuwa hamuna baya, mmetisha sana. Bwana, kipindi Afya Comedy endelea kukifuatilia. Bwana, kipindi bora kabisa, tunaendelea kukupa burudani na tunaendelea kukupa wewe Afya Comedy. Bwana, tunazungumzia Afya Bwana, tuna baya bwana.
Comedy. Safi kabisa. Ndio, mhasibu wa daladala ametuambia hapa faida mojawapo ya kufunga mkanda ni kwamba wewe uliyefunga mkanda, ajali ikitokea utabakia umetulia kibosi, unajimbambasai huku unasubiri msaada mwingine kutoka kwa watu wa nje kukuokoa.
Hatari sana. Yeah.
Lakini yule ambaye hajafunga atarushwa nje. Kwa hiyo faida mojawapo ni kwamba mkanda utakuzuia kutokurushwa nje. Yes, ni hicho tu bwana.
Mimi mwenyewe nina afya. Ehe, sababu nina afya na ndio maana nipo katika kipindi bora kabisa cha Afya Comedy. Mimi ninavyoniona nina afya njema kabisa, sina baya, nikifa siozi na nikioza perfume naendelea kujimbamba sai, nipo na kitenge Comedy.
Safi kabisa.
Bwana ndugu yangu vipi lakini? Kwema kabisa.
Na nashukuru.
Bwana karibu sana katika Afya Comedy.
Ndio.
Afya Comedy inakufanya wewe uwe naendelea kuwa na afya. Kwanza wewe mtu yote unayosikiza kipindi hiki na unatazama kipindi hiki lazima uwe na afya njema, kwa sababu unapata vitu protein vinaenda shule, vina degree, diploma njenje babake, vina Bluetooth, vina Twitter, vina internet, vina Facebook, vina WhatsApp, vina Google, vina Instagram humo.
Kabisa.
Bwana hii Afya Comedy.
Comedy.
Hii Afya
Comedy. Safi kabisa. Leo tulikuwa tunazungumzia faida za kufunga mkanda kwenye gari. Hii yote ni kuendelea kutia juhudi, kuongezea nguvu katika juhudi zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mwenyewe mpendwa, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Daktari Dr.
wa Tanzania.
Samia Suluhu Hassan.
Daktari ya ana baya, ana baya mama, ana baya.
Na pia juhudi
Naendelea kupiga mwingi. Tunakushukuru sana mama. Yaani tunakushukuru sana kwa kuendelea kuupiga mwingi, na sisi vijana wako tunaendelea, na tunamshukuru sana Humi Mwalimu.
Ndio.
Bwana, na sisi vijana wako kama unavyotuona tunaendelea kusambaza upendo juu ya afya na tunaendelea kuwaelimisha juu ya afya jamani.
Pendo na kuelimisha wananchi.
Afya, matatizo ya afya cha kwanza, na kama hivi kwenye magari, kwenye vitu vya aina mbalimbali jamani, tuzingatie jamani, tufunge mkanda jamani, wananchi tufunge mkanda, tuzingatie hilo, ndo jambo muhimu sana.
Sawa sawa. Wafunge mikanda wananchi, tunakumbushana. Muhimu sana.
Bwana, hatuna baya kama unavyotuona kipindi Afya Comedy. Karibu sana, pambe sana.
Safi kabisa, safi kabisa. Sasa sisi mpaka kufika hapa bwana, tuna imani kwamba umejifunza, umeelimika na umecheka pia, na hatuna la ziada.
Ya.
Kwa hiyo hatuna budi kukuaga ili tuende tukakuandalie kipindi kijacho, si ndio?
Ndo maana yake. Ya.
Tumefika mwisho.
Kama
Sasa neno la mwisho kwa wananchi pale, salamu zako labda kwa washikaji nini?
Bwana, salamu zangu zile zile jamani, kipindi Afya Comedy, tuendelee kukifuatilia kipindi chetu bora kabisa kama unavyokiona, kina mbambamba, kina shombovu, kikisindikizwa na ndugu yangu mpendwa hapa kabisa anaitwa Kitenge Comedy. Kama unavyotuona jamani, tuendelee, kipindi chetu kinapatikana TVE. Karibu sana katika kipindi chetu bora kabisa cha Afya Comedy.
Ndio.
Akina mbambamba, akina shombovu, tunawapenda sana. Kwa hiyo wewe utaendelea kuangalia kipindi chetu bora Afya Comedy, lazima uendelee kuwa na afya. Kwa hiyo sisi tunazungumzia afya. Kwa hiyo kama unaangalia kipindi hiki bora kabisa, kiloenda shule, kene digrii, diploma njenje babake. Simuona jamani, mwasibu na afya tele, na ndio maana naendelea kujimbamba sai. Naongea kwa raha burudani, naendelea kujiachia. Sina baya, nikifa siozi na nikioza perfume. Au unasemaje ndugu yangu Kitenge?
Kweli kabisa.
Au sio? Jamani, Afya Comedy.
Comedy.
Twende wote tufanye Afya Comedy.
Comedy, Comedy.
Afya Comedy. Ya Afya Comedy.
Comedy. Safi kabisa. Kwa hiyo jamani, sisi tunachowahimiza ni kuendelea na matumizi ya mkanda. Yaani endelea kufunga mkanda pale unapoingia kwenye gari. Haijalishi safari unayoenda ni ndefu au fupi. Kwa hiyo wewe dereva na abiria wote mnapaswa kufunga mkanda ili kuweza kupunguza madhara ama kuepukana na madhara pale ajali inapotokea. Mpaka hapa tuna la ziada. Asante sana wewe mtazamaji ambaye umekuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa mwisho. Pia asante Wizara ya Afya Tanzania, chini ya Mheshimiwa Odo Umi mwenyewe, unaupia mwingi sana.
Ya. Hodo haumi mwalimu.
Safi kabisa. Pia asante TVE Tanzania chini ya Profesa Majizo na timu nzima pale, Mr. Ndaula, Mr. Sebo, Kwache, Hamidi na kila mtu pale ndani. Na mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tukutane wiki ijayo. Wasibu, tuwaambie wote hii ni Afya Comedy.
Bwana, Afya Comedy. Hii ni Afya Comedy.
Afya Comedy.
Bwana, haujui. Hata mimi sijui. Je, wewe unajua?
Oh, hey. Tokomeza ajali za barabarani. Oh yeah. Tokomeza ajali za barabarani. Tokomeza, tokomeza ajali za barabarani. Oh yeah. Tokomeza ajali za barabarani.